Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtumba tu.
Kaza mkono huo. Kaka zembe zembe hapo. Vifaru. Vidume. Yaani hapa mfano tu mdogo ni akosee tu kibaka kaingia. Anarudi ana boxer. Mungu amewajalia vifua, mna vifua vya kutishia warembo. Lakini mna mwaka 19 mko hapa hapa, hamtaki kutoka. Nimestaafu bandari kwa ajili yenu, mmenishantia shoti sana, kujitegemea hamtaki, hamtaki kuoa, mpo tu. Kazi kuning'inia mabafuni tu kule. Shida sana. Kaza uso wewe.
Ah, ngoja bwana.
Nini?
Hebu sogea kidogo mbali. Mbona uko karibu sana hapo?
Karibu vipi sasa?
Unajua timing zangu za kudaka chapati mzee, umenisahau.
Unajua time zangu ya kudaka chapati, yaani uko sababu ya kulishwa tu.
Sogea nyuma kidogo.
Hapa.
Rudi tena kidogo.
Hapa.
Kidogo.
Mimi niwapende nyinyi watu, niwapendeje nyinyi watoto nyinyi. Mimi na staff na langu ya bandari mpaka leo imeisha usemenu nyinyi. Hapa.
Hapo hapo.
Hapa. Siniangalia hivyo wewe. Mwangalie macho yake kasi mbilisi. Mwanangu nawaonya jamaa, nawaonya. Kuna disco, kuna jela. Yaani unaweza kufurahi au unaweza kukalia kidole. Mbona usemi wewe? Wewe uongei yani. Unakula kama mchwa. Tulia wewe. Udadade. Kama kaseje. Kwa nyinyi mnaendelea kukaa hapa hapa kunitia shoti, sio? Eh? Subiri.
Sasa tena wapi mzee?
Tenda wapi pa kwenda hamna eh? Shari.
Naam. Ah, shikamoo baba.
Mara kwema.
Ah, kwema za siku nyingi.
Safi. Sasa kama nilivyokuambia.
Naam.
Hawa watoto kama nilivyokueleza. Yule kuna kipande kile kikubwa. Yule mkubwa anaitwa mpande, huyu mdogo kipande.
Eh. Mm. Ndio.
Na kuna ile bigi yani yule toto kama na mwili kama mamake yule mweusi yule.
Yule kibonge kibonge. Eh.
Mwaki yule. Mimi simekwambia sina mwaka 19 wako hapa hataki kutoka. Mimi mpaka nimestaafu bandari.
Wao bado wapo.
Na hela yangu yote amemaliza, watoto wanakula humu humu, wanalala humu humu, wanaotea ndevu.
Alafu
Wewe unaona una ndevu hivi unajitegemea. Wao wana ndevu kwa humu ndani hataki kutoka.
sasa nikikwambia kama huyo kipande, nilisha kumchukua yule hadi kazini. Akapigana na meneja bwana.
Huyu kipande mdogo yule.
Huyo huyo kipande mdogo.
Mbona mimi niambia si kazi kubwa, kazi ndogo, mshahara mdogo.
Yaani mpaka mimi mwenyewe kwa kweli mzee wangu unaona toka siku hiyo hata urafiki nao kidogo umepungua.
Na yule mwingine alivaa t-shirt kama ya karoti.
Ah, baba yule sijawahi hata siku moja kumsikia sauti yake. Nakumbuka mara mwisho alikuwa anakimbiza mwizi bila kutaka kupiga kelele.
Basi hapa mtaani kwetu mwizi hapa akanyagi. Kuna mwizi mmoja alipita hapa bahati mbaya. Yaani alipita tu bahati mbaya yule nani yule mwanangu yule mwingine mkubwa anayekula kama mchwa yule.
Eh, eh.
Basi alimkamata yule anaachiwa ana boxer. Yule kibaka alikuwa na boxer.
Namjua yule, yule ndo yani kwa kweli hapana.
Sasa wao ni wakali tu mundani lakini mimi siwataki, nataka wakajitegemee, ndio hii nashindwa na mimi nawapenda lakini sasa hawataki kutoka.
Mm.
Yule mkubwa sio yule mkubwa unamuona yule aliniwekea sumu ya panya pakiti kama 9 hivi.
Dawa ndogo sana. Eh.
Mimi si kwenye chakula. Mimi nafika pale kama Mungu amenusa, mimi si mjanja mjanja mjini hapa.
Eh, sasa wewe wa kitambo.
Nikanusa ile bakuli kwanza.
Eh.
Kunusa Mungu anambia wewe kuna sumu ya panya, nikamwita paka sasa kama kumjaribu ala kile chakula. Kavimba kama kiboko paka. Paka kavimba kama katudumu kama kiboko kwa nini kila mimi?
Yaani wewe ni mjanja wa siku nyingi.
Nafanyeje sasa?
Ila nikwambie kitu. Nina rafiki yangu mmoja, shehe wangu, tuseme kama walii wangu.
Yule bwana alisha kutusaidia sana kesi moja hivi.
Sasa siongea kwa sauti ya wakorofi, wanaushaga mawe.
Aha. Sasa alinitetea kwenye kesi moja, hebu ngoja nimpigie yeye.
Yeye ndio mtu ambaye anasuluhisha.
Yaani akifika tu wewe mwenyewe sidhani kama li tatizo litaendelea.
Kweli.
Kabisa nakuahidi.
Fanya hivyo basi.
Alinisaidiaga kwenye kesi moja na bosi wangu mmoja alikuwa kidogo akiambiwa jambo anakuwa haelewi.
Ana matatizo. Alipiga kitu.
Hapo kwa hapo.
Unajua hakimu kila akisoma anamwona kama anamsomea hukumu mama yake.
Yaani kama maji. Nakwambiaje kama maji na nini. Ngoja kidogo. Simu yake inaita.
Neta.
Inaita.
Atakuwa kiboko huyo.
Halo.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi, salama bwana?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Bwana shehe wangu, nina tatizo kidogo. Na sijui kama uko Dar es Salaam au bado uko nyumbani.
Tupo maeneo ya nyumbani kwako hapa.
Basi karibu bwana shehe wangu, tuna tatizo kidogo nataka utusaidie.
Dakika 0.
Inshallah. Bwana huyo bwana kwa kweli ni hatari. Haijawahi kutokea mzee wangu.
Yaani kila kesi ikisomwa.
Nakwambiaje haijawahi kutokea.
Jamani, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam bwana. Karibu bwana.
Ah, nashukuru bwana Shali eh.
Sawa bwana.
Huyu ndo babu.
Naam, karibu.
Ah, salamu alaikum.
Bwana huyu ndo mzee wetu, Mzee
Hai
Wa salaam.
Rocket.
farkaka. Ya, ah bwana, eh.
Anaitwa mzee nani?
Huyu bwana anaitwa mzee Rocket.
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 Okay.
Rocket bin White Chongo. Eh, ninaweza nikasaidiaje? Kuna tatizo kwani?
Bwana huyu kuna tatizo. Bwana mzee wangu, tatizo lako limeisha.
Sasa tusipoteze muda.
Kwa huyu bwana tatizo limeisha. Yaani mimi naam.
Tusipoteze muda nani kijana wangu.
Naam, naam, naam.
Wewe ni mtoto wangu mdogo sasa mimi nakuzaa kama huko nakimbia.
Ehe. Yaani mara nyingi sana mzee wangu.
Humu mimi nina vidume.
Aha.
Mashababi, vifaru.
Vipande vya mtu
Nina watoto wa kiume tu.
Ah, hongera, hongera.
Hongera. Na mwaka 19 watoto wako humu ndani wana manjetu, wana manjetu.
Ah, ala.
Mimi nimemaliza bandari mimi, kinua changu mgongo chote kimesha kwa watoto.
wanamsumbua sana.
Hataki kutoka, hataki kujitegemea. Huyu nimemwambia, nimemsifu, ana mchebe, huu mchebe anajitegemea.
Naam.
Lakini watoto zangu mimi wana michebe mpaka wananyoa. Kazi tu kuhangaika na mabafu. Hawaoi.
Basi mzee.
Nataka waondoke, nafanyeje?
Tatizo hapa limekwisha.
Pressure usiwe nayo.
Tatizo hapa limekwisha.
Sasa mimi hizi kazi nishazizoea. Mimi ni msuluhishaji. Sawa eh?
Tatizo hapo limekwisha.
Kwa hiyo mimi nitaingia huko, wewe hata usihangaike. Nitazungumza nao, nitawapa mawaidha, nitawashauri, watanisikia.
Wewe unakufanyeje?
Sawa? Hapana, usihofu. Mimi naenda kuzungumza nao tu. Sawa eh?
Kiboko huyu.
Kidogo tu. Nitazungumza nao kidogo tu.
Sheali niambie nijue naenda kuongea nao nini
Kiboko
Hapana, hapana,
wale
huyu.
usihofu,
wanangu?
We mwachie yeye kazi.
usihofu. Mimi nitaenda kuongea nao mzee wangu, usiwe na hofu kabisa.
Wako ndani hapo.
Usihofu. Ulisema ni vijana wa kimo gani?
Kuna mmoja huyo mkubwa wao kabisa, ni kama mtu aongeagi.
Ehe. Aha.
Kashiba hivi, ana kifua kama kalia mtoto, yuko hapo.
Aha.
Kuna ana mdogo wake kipande, ana mwingine tena kimwaki, yani kifupi hivi kina nyama tu za mama yake, ana sura ya mama yake.
Aha. Aha. Aha.
Ndio kwa tatu.
Basi hao mimi nitadili nao, nishadili nao sana watu wa aina hao.
Kiboko huyu bwana.
Sawa.
Usihofu mzee wangu eh.
Wako ndani.
Huyu bwana kiboko huyu.
Dakika kadhaa tu nitazungumza nao.
Bwana tatizo limeisha.
Sasa ndugu zangu sikieni.
Mbona hajiamini?
We subiri utaona matokeo, tatizo limeisha.
Kwani mbona kimya?
Yaani nilikwambia yule mtu mzuri sana.
Baba, mimi ndo naondoka.
Mwanangu. Mwanangu kaongea.
Na huyu si ndio uliosemaga kwamba hata alivyozaliwa kulia huyo pigwa makofi mpaka
Yaani huyu hajalia, huyu alikuwa anakula tu. Ameondoka mwanangu jamani, kipande kile ule mpande.
nilikwambia nina watu.
Kafanya. Mwaki baba.
Wacha mimi nikaanze maisha tu.
Sasa hata bila nauli, utaki bila nauli.
Ah, wewe mtu wako sio mtu mzuri wewe.
Kafanya nini jamani mwanangu, mwaki anaondoka yule.
Nilikwambia
Wewe basikeli yangu inaenda sokoni hiyo.
Ala, sio baiskeli yake kumbe.
Sio yangu hii.
Wewe chukua basikeli.
Sio yangu hii.
Mbona amekuwa mpole mtoto, anarudisha basikeli mwenyewe.
nakwambiaje, nimekuletea mtu.
Kafanya nini?
Yaani mwisho wa
Kipande.
Baba, mimi naondoka.
Nauli.
Mimi sitaki, mimi naondoka hivyo hivyo.
Unaondoka.
Eh.
Sasa unaenda wapi?
Ah, mimi sitaki huko.
Umefanya nini mwanangu?
Mimi hajazoea kitu mimi.
Wewe kipande na mjauli hapo kanang'ang'ania nyumba mtoto mpaka anasema hajafanya kuna kitu kama.
nakwambiaje? Sasa ule muda wa kuoa kigoli ndo huu. Watoto wote washaondoka. Mimi nimekwambia nakuletea mtu.
Mzee.
Ah, fundi.
Shamaliza.
Umemaliza?
Eh, mimi naenda.
Kabla ya kwenda.
Aha.
Hebu niambie watoto wangu wamefanya nini? Mpaka yani watoto hawataki sasa nyumba haitaki. Wewe umefanya nini wanangu?
Yaani mzee baada ya kusema shukrani
Mzee, si ulitaka waondoke tu?
Ah, Sheali tulia. Umeletea fundi namuuliza kama mimi kama mzazi watoto wangu wameng'ang'ania nyumba. Leo hii hawataki kuniona, hawataki tena hii nyumba. Umewafanya nini?
Mzee, si ulitaka waondoke? Ndo ashaenda.
Sasa Sheali, si unajua tunavyofanyaga eh?
Naam. Haina tatizo, haina tatizo.
Sawa eh? Mzee, kwa heri eh?
Eh.
Sawa, asante.
Huyu bwana tulimpelekea kichaa kabisa, akaondoka kapona.
Sheali, hebu niambie.
Mm.
Hawa watoto sio kama fumuliwa malinda. Wakawa mbaki solo.
Mm. Hapana. Hapana, kwenye hilo sina ushahidi. Lolote linaweza kutokea.
Kwa sababu unajua atarudi tena.
Lolote linaweza kutokea.
Kama wameliwa malinda mimi nijue kwa sababu.
Nakwambiaje? Kwa